Ambayo mwenda zake gavana ambayo ni Wycliffe. Kama soko la Matungu hatuna choo, hatuna maji, hatuna uwanja wa soko.
Lakini kwa majina yenyewe wananijua inaitwa Giza.
Tokeze kwa wingi, mwende mpige kura ndogo. Tafadhali wakipenda waende tu wapige kura, kwa maana kiongozi huyu ambaye tunachagua ni kiongozi
Siku hii ya leo. Na ningependa kuwashukuru hasa wakazi wa eneo hili la Matungu, likiwa katika jimbo la Kakamega, ambapo wanatarajia kufanya uchaguzi wao wiki ambalo linakaribia, wiki hili la kesho, siku ya Jumatatu tarehe 29, na wameweza kutoa maoni yao na wameweza kusema kwamba pia kudai wamejiandaa vilivyo na wameweza kuwasihi wakazi na kuwasihi wenzao ili waweze kujitokeza na kuweza kufanya uchaguzi ili wapate kiongozi bora wa kuongoza miaka mitano, ambaye wako bado wanafanya kampeni katika eneo hili. Hapo awali umeweza kuona lori hapo likipita ambao lilikuwa linaweza kuuza sera za muwaniaji wa ugavana ambaye ni sana.
Asante baraza.
Na katika kaunti hii kumeweza kutangazwa siku hii ya leo na mwenyekiti cha IEBC kwamba mtaweza kutekeleza uhuru wenu wa kuchagua gavana wa kaunti hii ya Kakamega siku ya Jumatatu wiki lijalo. Una maoni yapi katika uamuzi huo?
Kulingana na kura ambayo imeshaamuliwa na IEBC hapa Kakamega County, mimi naomba tu wakaaji wa Kakamega County, tafadhali mkipenda mjitokeze kwa wingi, mwende mpige kura, tuweze tujue mshindi wa siku ya kura ugavana, tujue mshindi atakuwa nani. Haswa sana naomba watu wa Kakamega County muangalie viongozi, msiangalie wale viongozi wadogo wadogo, angalieni kiongozi ule ambaye ataongoza Kakamega County, aifikishe kwa level ya ule anayeondoka mheshimiwa nani anaitwa nani, Oparanya. Tunataka kiongozi anayekuja au akuwe kiongozi anayejali watu wa Kakamega, watakuwa aje, mabarabara zikuwe sawa, maji ikuwe haswa sana hapa Matungu kwa market hakuna choo, hakuna chochote ambacho ametuletea hapa. Lakini kulingana na Oparanya kazi yake, tumeona barabara, tumeona hata maji hapa, taa kubwa iko hapa. Sasa sisi tunajivunia Oparanya, na ule ambaye atakuja haswa hiyo itakuwa tarehe 30. Ule gavana ambaye atachaguliwa hapa Matungu, tafadhali akuwe gavana ule ambaye anajali watu wote, ukuwa umempigia ukuwa hujampigia, aende nao wote kabisa.
Asante sana, umeweza kuongelea asilimia ya watu ambao wataweza kujitokeza kufanya uchaguzi, na ni hivi majuzi tumeweza kufanya uchaguzi wa ujumla. Labda ningeweza kuuliza ni jambo lipi ambalo liliweza kuchangia asilimia ndogo zaidi tangu uchaguzi uanze katika taifa hili letu la Kenya kufika idadi ndogo zaidi ya wale ambao walijitokeza kufanya uchaguzi? Ni sababu gani labda, ikiwa una ule uvumi labda wenzako wameweza kuzungumzia?
Kulingana na idadi ndogo ambayo ilitolewa katika uchaguzi ambao umepita, kuna watu wengi saizi tuko na mambo na watu wamekuwa na utiifu wa pesa. Watu saizi watu wanaangalia kazi zao. Kama saizi tuko na upanzi, watu wanategemea, wanaangalia sasa hii kura tunaenda kupiga, mbolea imepanda, mbegu imepanda. Sasa wanaangalia hata hii kura tukipiga hatuoni kama itatupea maana. Ndio kwa maana uliona idadi ndogo ikatolewa hivyo.
Asante sana, ameweza kusema kwamba idadi ndogo inatokana na ule uchumi ambao taifa hili letu la Kenya limo, na ameweza kusema kwamba kuna shughuli za watu ambao wanaweza kujitokeza kupiga kura, lakini hawawezi wakalenga shughuli zao za kila siku ili kwenda kufanya uchaguzi. Ni maoni yapi utaweza kuwapa wale ambao labda wanawacha, wanalegea au wanasusia kwenda kupiga kura na wanasusia tu, wanafanya shughuli zao, labda waendelee kufanya hivyo ama wajitokeze kufanya uchaguzi ili kukuwe na utofauti katika kura hizi za ugavana?
Mimi naomba wale ambao hawakupiga kura, naomba tu hiyo idadi ndogo Tafadhali wakipenda waende tu wapige kura, kwa maana kiongozi huyu ambaye tunachagua ni kiongozi ambaye atatupeleka mpaka miaka 5 ishe. Sasa ukikaa nyumbani na hiyo kura yako moja inaweza kufanya huyo kiongozi ukapitisha ule ambao haumtaki. Sasa mimi naomba tu hao wajamaa wajitokeze kwa wingi, wakaaji wa Kakamega County, tafadhali mjitokeze muende mpige kura na mjitokeze katika idadi mingi ili tupate mshindi katika hiyo tarehe 29 mwezi huu ambao tukomo huu ndani.
Asante sana mwenzangu, labda wape wosia ama wape wosia vijana wenzako ambao wako kule nje katika uchaguzi ambao unakaribia huu uchaguzi wa ugavana.
Mimi sia ambaye naweza pea vijana wenzangu, tafadhali mnaona viongozi wenye wako, kuna Cleophas Malala ambaye ni kijana, kuna Fernandes Barasa pia ni kijana wetu. Sasa mimi naomba tafadhali, mkipenda chagueni ule kiongozi, akiwa mzee akiwa kijana, chagueni ule kiongozi ambaye atatufikisha kwa level fulani, haswa sana sisi watu wa bodaboda. Chagueni ule kiongozi ambaye ataongelea maslahi yetu kama sisi wana bodaboda, yule ambaye atatufikisha katika level ambayo inayefaa. Na hao viongozi wako katika hao viongozi wawili ambao wanakuja katika Kakamega County.
Asante sana tu bwana kijana mwenzangu, we labda waitwa nani?
Labda kijana mwenzangu.
Naitwa Bashiri Juma.
Bashir Juma, wewe ni kijana barobaro na naweza kuona hapa hivi sehemu hii wewe unashughulika na wenzako hapa kufanya kazi ya biashara ya bodaboda ama ni vipi umekuja kuwatembelea wenzako hapa?
Kulingana na shughuli zangu, kazi ya jua kali hii ya bodaboda ndio nawakilisha wenzangu. Manake ni ile kazi ambayo imekaa kuwa ngumu, lakini kulingana vile tunaona, iwapo tutapata uongozi mzuri, mambo itakuwa sawa.
Kijana analilia uongozi bora, ni uongozi ambao ni wale wawaniaji viti ambao wameweza kufanya uchaguzi wiki lililopita lile lingine, na bado wana sehemu nyingine ambayo hawajafanya uchaguzi. Hiyo sekta ya ugavana, wewe una maoni yapi katika sekta hiyo ya ugavana wa kaunti hii?
Sasa kwa maoni yangu, upande kwa hii kaunti yetu Kakamega, tunasema kwamba tunataka kijana ambaye anaweza fanya kazi kwa bidii, kijana ambaye anachapa kazi kwa haraka.
Kaunti ya Kakamega na ile kaunti ya Mombasa ambapo wameweza kupata shida hapa na pale katika sekta ya uchaguzi wa ugavana. Wewe unaweza kutoa maoni yapi kulingana na hayo maahirisho ambayo yameweza kutekelezwa katika sekta hiyo ya ugavana katika kaunti hii?
Sisi kama wana Kakamega tulikuwa tumejipanga kwa hamu na gamu kwa kupiga kura tupate gavana mwenye atatuwakilisha vizuri, lakini kulingana na mambo ambayo yalitokelea, sisi bado tuna wasiwasi, ni ile bado ile kujipanga tulikuwa tumejipanga, bado tumejipanga vivyo hivyo tu, hatuna wasiwasi yoyote wala hatubabaiki.
Asante sana. Labda kuahirisha kura hizo zinaweza leta, tuambie tu machache kuhusu uchaguzi ambao unakaribia wiki lijalo Jumatatu.
Uweze ukajitambulishe labda, alafu
Kwa hii soko mimi ni chairman wa soko wa eneo hili la Matungu sub county. Kulingana na uchaguzi ambao unapotarajiwa kupatikana tarehe 29, tumejiandaa vilivyo, na kwa sababu ya kujiandaa tunataka tumchague gavana wetu ambaye atatuwakilisha katika eneo la kaunti ya Kakamega, ambaye atatuwakilisha kwa kaunti yetu ya Kakamega, kwa sababu hapa eneo la Matungu limewachwa nyuma kabisa. Kulingana na wafanyabiashara katika eneo hili la Matungu wali apply stores na hawakupata kwenye kaunti. Jua inawachoma wafanyabiashara. Tungependa tupate governor yule ambaye anaweza ajibikia mambo ya wafanyabiashara wa Matungu. Tukiangalia mambo ya ushuru wa Matungu, license ziko juu, kila kitu iko juu, ambayo mwenda zake governor ambayo ni Wycliffe.
Ushuru uko juu katika eneo hili. Ni eneo lote la Kakamega ambalo linagharamika hasara hiyo ya uchumi kuwa juu katika eneo hili, ama ni sehemu hii ya Matungu peke yake?
Kwa eneo hili la Matungu, yani maandishi inajajiwa pesa zake, upande ya license iko upande yake. Ukiangalia kwenye receipt ambayo ukiwa kama mfanyabiashara ukiletewa notice unapata kila kitu, iwe ni maandishi iwe na nini, iko na pesa zake.
ambapo imeongeza ushuru maradufu kulingana na sisi vile wafanyabiashara wa chini.
Ile ya tarehe 9 mwezi wa 8 kunaweza kuwa na utofauti katika matokeo ya ugavana ambayo yanaenda kufanywa wiki lijalo.
Mambo ya kusema kuwa tofauti, sisi hatuna kibali cha kusema kwamba tutakuwa na tofauti, lakini sisi hatuna makosa. Ile mambo ya IEBC vile walisema wamesongesha, bado tumesubiri, na hiyo tarehe ya 23 sisi tuna imani ikifika, sisi tutaamuka moja kwa moja mpaka kwenye kiwanda cha kupiga kura, tupige kura, na tuna imani mambo itakuwa salama kwa sababu vile walisema hali imeharibika, lakini sisi huku kama watu Kakamega hatuna shida yoyote.
Asante sana mwenzangu, amesema yeye hana uwezo, hawana kile kibali cha kuweza kutahini ama kusema ni yupi ama kutaweza kuwa na tofauti katika matokeo ya ugavana ambapo kura zitaweza kufanywa wiki lijalo. Ameweza kusema kwamba hapo mengi mengi ambaye ameweza kutaja, mmeweza kumsikiza. Na labda mwenzangu, ni kura tu ambazo zimepigwa, tunarejea kura ambazo zimeweza kukamilika tu hivi majuzi. Watu wameweza kuwa na amani, hasa vijana. Ni pongezi kubwa sana kwa vijana ambao wameweza kuendeleza amani katika taifa hili letu la Kenya. Eneo hili bado mmeungana ama ni amani tu ya kutulia?
Wafanyabiashara kama soko la Matungu hatuna choo, hatuna maji, hatuna uwanja wa soko.
Asante sana mzee, nashukuru kwa maoni yako ambayo umetupa. Ameweza kutueleza na kutuambia jinsi wakazi wa eneo hili wanapata kuumia sehemu tofauti, haswa sehemu ya vyumba vya kujisaidia katika soko hili. Wanasema ni vichache ama sijui havipo. Tunaomba wale na haswa sehemu ya vyoo vya kujisaidia, wale ambao walikuwa katika sekta ya MCA hawajaweza kushughulikia sehemu hiyo.
Okay, kuna ule mmoja ambaye ni plot owners walijitolea kutoa shamba na MCA aliyekuwako akajifanya kuwa broker. Sasa hiyo shamba ikapotea, ikaenda hivyo hivyo. Sasa kaunti haikufuatilia na mambo ikapotea hivyo hivyo mpaka huu muhula wa pili umeisha.
Ni wakazi wa eneo hili ambao bado wanalalamika, na tuna wengine wengi kadha wa kadha wataweza kutoa maoni yao na kutueleza jinsi wanavyoweza kuishi katika eneo hili na kutangamana, kuweza kuelewana na hata biashara katika eneo hili. Kama tunaweza pata mwingine labda aweza akatupatie maoni, hasa vijana. Tumeweza kuongea na mzee siku hii ya leo na ameweza kutuambia kwamba sehemu hii wakazi hapa wanaumia vilivyo na wanapata taabu, ambapo waliweza kujiandikisha na kujirejista katika kupata vibanda, na hadi wa sasa mihula miwili ambaye ni ya Bwana Wycliffe Oparanya imeweza kukamilika, na kama bado hawajapata vibanda ambavyo walikuwa wameweza kuahidiwa. Na ni sehemu tu bado tunaweza kupata labda mwingine kijana, naona kijana anajongea, labda ataweza kutuambia tu mambo yake kwa ufupi, hasa vijana wa eneo hili mmeweza kupata kufaidika kivipi na uongozi wa kaunti ya hii ya Kakamega.
Na bado ama mumeweza.
Bado wanazidi kufanya kampeni licha ya kura hizo kuweza kuahirishwa na kufanywa siku ya Jumatatu tarehe 29 wiki lijalo. Na ningeweza kuwashukuru sana na kuwapongeza na kuweza kuwasihi hata wakazi wa eneo hili muweze kupiga kura yenu kwa utulivu na muweze kuwahimiza wengine pia waweze kujongea kwa wingi ili waweze kufanya uchaguzi wa hakika na uchaguzi ambao utaweza kuwapa manufaa miaka mitano ambao viongozi hao mnaenda kuchagua wataweza kuwaongoza wakati huo na muda huo wote. Ni asante akiwa wenu DM Maidanja siku hii ya leo. Ni pale kesho tutaweza kukutana tena, na ni shukran kubwa sana. Asante.